Anakubali safi, ndio vile vile live haina CD, live bendi bila chenga.
Uhondo.
Mirusi, mirusi, mirusi basi tena. Puliza, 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 puliza mambo. Watoto wa Mwembe Yanga waite. Cho, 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 cho. Shokari, hatubabaiki na maneno yenu, hatutishiki na vurugu zenu. Amini kwamba nakubali sana, sio? Mkae mpange mpangue, sisi ndio
Ndo.
Ndio tunaanza kuamsha. Walikuwa Jaguar. Yaani tumeona kila kitu ambacho kitakuwa kinapatikana hapa kwa siku ya leo, ukiwa ni uhondo wa 93.7 EFM. Oya, tulieni. Tunataka kuongea na wanaume wa kweli. Atarudi. Atarudi, atarudi. Lazima tufanye kile ambacho kimetuleta hapa. Hatujaja kucheza tu vanga mpaka saa 9. Lazima tufanye ambacho kimetuleta. Tuko hapa kuzungumza nanyi mpaka 9 ya alasiri. Lakini mwanamke popote ulipo lazima uchague mwanaume wa kweli. Wanawake, wanawake mpo? Naomba kuona vidole wanawake. Si mnapenda kuchagua wanaume wa kweli eh? Hapa mmewaona?
Wapo hapa wanaume wa kweli?
Sawa, Lea Chambo. Lea Chambo popote ulipo. Dina Marios hapa, niko na Sofia Amani, tupo na Lea Chambo na unatusikia live kutokea Temeke, uwanja huu wa Mwembe Yanga mpaka itakapotimia 9 ya alasiri. Lea, sikusikii wala sikuoni.
Lea Chambo.
Uhondo.
Haya.
Ongea basi. Mic haisikiki ya Lea, bwana fundi mitambo uko wapi?
Bwana Geoffrey. Lea pale hatupati vizuri.
Tunataka tuongee na wanaume wa kweli, tunataka tuongee na wanaume wa kweli kutokea kule kwenye uwanja, lakini Lea hasikiki. Yule pale, yule.
Uhondo live kutoka katika viwanja vya Mwembe Yanga.
Yes. Haya, sasa unasikia.
Ongea na mwanaume mmoja kwanza.
Haya, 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 haya. Jina lako?
Unaongea na Fiza Hassan Kirobo kutoka Mbagala Kibune Maji. Kwa sasa nimekuja hapa Mwembe Yanga kuja kushuhudia uhondo.
Haya, wewe ni mwanaume wa kweli.
Kwa kweli kushinda wote duniani, kushinda wale wanaume wa sobe.
Wanaume wenyewe wamekuja juu. Wanaume wamekuja juu. Safi safi. Kwa nini unajiita wewe ni mwanaume wa kweli? Tupe sifa zako.
Sababu wanaume wa kweli, nimetoka Mbagala kwa miguu kuja kushuhudia uhondo.
Uhondo.
Uhondo live kutokea hapa viwanja vya Mwembe Yanga Temeke, na hii ni EFM ambayo unaisikiliza kama upo Tanga kupitia 99.9, kama upo Mwanza unatupata kupitia 91.3, na hapa Dar es Salaam tunapatikana kupitia 93.7. Ni muda wa jamvi la uhondo ambao itakuwa la kusimama sasa maeneo ya huko. Si kitu uko wapi?
Niko huku katikati huku nimezungukwa na wanaume mashine.
Aha, wanaume wa kweli
Kabisa. Na wameniambia wake zao wanatumia unga ngano chapa nyasi.
Wacha we.
Ehe. Wananiambia wanapikiwa maandazi sio ya kitoto.
Leta maneno. Na wanawake wa Temeke wanapika, nimesikia.
Lakini mbali ya yote niko na mwanaume mashine wanalalamika huyo.
Analalamika nini?
Ndio utamsikia mwenyewe anacholalamika. Kaka mama.
Poa, inakuwaje?
Safi.
Kwa afya sijui wewe.
Huu ndio muda wangu sasa. Unatoa lile dukuduku lako la moyoni linalokusibu, litoe hapo usije ukafa nalo bure. Huku ndo kuna raha zote, kule hakuna raha, niambie.
Fresh bwana. Mimi na mpenzi wangu unajua ananipa tabu sana, yani kila siku pesa pesa tu mambo ya vijola.
Tena mazito, wanataka vijora.
Vijola hatari, anapenda vijola kuliko maelezo.
Ndio mambo ya mjini tena, utafanyaje?
Unajua hali ngumu ya Magufuli, pesa inapatikana kwa tabu.
Kwa hiyo kama hali ngumu, yeye hivyo vijora vinahusiana nini eh? Hali yako ngumu na yeye kijora chake kinahusiana nini? Maana ya mpenzi ni msikumhudumia, eh? Au unaogopa jamani? Maana ya mpenzi kumhudumia, unataka kubae.
Labda anaomba kila siku na nyinyi. Kuna wanawake wengine
Eti kweli anaomba kila siku ndugu yangu?
Kila siku wakati msaga simu kasema mwanamume mashine.
wanaomba sana.
Eh.
Sasa wewe mashine huo bila kutoa kijora.
Mazito mwenzangu, basi ndio muhudumie nyingine.
Nyingine wao wapangaji wenzangu wananikera, unajua sio bado vijana. Kila siku nabadilisha mafundi, sio kila siku nataka tu mmoja ufanye naye kama nguo.
Baba ana hatari.
Wewe nilichomnoti huyu Dina kitu kimoja. Yaani huyu ni mgoni. Umenielewa? Na dawa ya mgoni ndio maana wenzake wakiwapa wanawakomoa.
Mgoni.
Umeona? Watu kama hao wanakomolewa. Kwa sababu watulii na mmoja.
Ndio maana anaomba vijora kila siku, hana mmoja.
Kumbe mimi nilijua mmoja, basi sio mmoja. Kwa sababu kila anayekuja lazima aje na gea yake na hakuna cha bure siku hizi mjini.
Ila rudi kwake kwanza tuambie wapangaji wamefanya nini hapa.
Wapangaji wamekufanya nini ndugu yangu?
Sikuchongozana muda wote kama mwenye nyumba bwana huyu jamaa muda wote anaingiza watu hapa nini unajua.
Mwenye nyumba naye uache baba kodi yako si unapewa jamani eh? Kwani shida yako ni wewe? Shida yako subiri muda wako wa kodi ukifika vuta kodi yako pumzika. Uongo. Sasa unacholeta ubabaifu huo kitu gani?
Kwa hiyo unamwambia jamaa mwenye nyumba yako?
Ambao mwenye nyumba sikiza ya watu hata hela yake, tu mambo mengine achane nayo.
Kwa hiyo hata ukiingiza 130.
Hiyo hiari yangu tena, mwanamume mashine.
Uhondo.
Okay, ni Uhondo Live kutokea hapa Mwembe Yanga, tunaruka live. Hivi unavyotuona ukifungulia 93.7 EFM ndivyo utakavyokuwa unavisikia. Unatusikia huku unatuona, ndivyo mambo yanavyokwenda. Mimi naitwa Dina Marios, nipo na Sofia Amani, yuko Lea Chambo huko mlipo hapo chini.
Oye oye oye. Yuko huko mitaani anazunguka.
Yeah, tunapiga story mambo yanavyokwenda ya maisha ya kila siku, lakini burudani zaidi. Huu ni muda wa mwanamke wa shoka. Huwa tunapenda tunapokwenda tuongee na wanawake wa kweli, japokuwa wanaume wa kweli wapo. Na mwanamke pia lazima uchague mwanaume wa kweli. Kwa hiyo tunapiga story kidogo za maisha hapa Temeke. Ni muda wa mwanamke wa shoka. Sasa sijui wanawake wa shoka. Wanawake wa shoka mpo?
Hebu rudia.
Wanawake wa shoka mpo?
Mbona sauti kama hazijachangamka? Wakati mnasema wanawake wa shoka tunasemea hapa. Hebu ngoja niseme wanawake wa shoka mpo? Upo
Kidogo. Angalau. Sasa leo hebu tuongee na wanawake wa shoka.
Sawa.
Unajua kila siku tunaamka asubuhi, tunaenda sijui feri kufuata samaki, mara tumekaanga miogo, tumeuza vitumbua, sambusa, lakini kuna mambo muhimu ambayo lazima tuyafanye kama wanawake.
Sawa. Swadakta.
Hebu tuongee sasa kutokea huko kwako.
Haya, ngoja nizungumze na mwanamke wa kwanza hapa. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Ongeza sauti sasa, si umeniambia unajiamini.
Changamka.
Habari yangu ni nzuri, sijui wewe.
Uhondo. Salama, unaitwa mama nani au bi nani?
Mimi naitwa Mama Salama au Bi Aisha Juma kutoka Tandika.
Kutokea wapi? Wewe ni mwanamke wa shoka?
Ndio.
Hebu tuambie ushoka wako uko kwenye kona gani?
Mwanamke asubuhi unapoamka lazima kwanza ufanye usafi ndani, kumwandaa mtoto kwenda shule, ndio tunaenda kwenda kibaruani.
Hongera sana mama, hongera sana mwanamke wa shoka.
Asante.
Hongera kwa kujiamini.
Ndio.
Habari ndio hiyo. Tunazungumza na mwanamama. Habari yako?
Habari yangu ni mzuri sana.
Wewe unaitwa mama nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Mama Nasiri Abubakar Ngwali, natokea Mtoni Mashine ya Maji namba 5.
Wacha we. Wewe ni mwanamke wa shoka?
Mimi ni mwanamke wa shoka ambaye najiamini kwa kweli.
Ushoka wako na wewe uko kwenye kona gani?
Ushoka wangu mimi ni wa kufanya biashara ili nihudumie familia yangu, kwa sababu mimi niko mwenyewe tu, sina mume. Kwa hiyo familia yangu lazima niiangalie mimi mwenyewe.
Unafanya biashara gani?
Mimi biashara yangu nauza maandazi.
Wapi?
Nauza maandazi mtaani, tunatembeza.
Kwa ajili ya kuhudumia familia yako.
Kwa ajili ya kuhudumia familia yangu ili wapate mahitaji ya shule, chakula na mavazi vile vile.
Naam, naam. Basi wewe ni mwanamke wa shoka kweli kweli.
Ndio, ndo maana yake.
Kwa kweli.
Wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala.
Yaani wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala, kwa sababu naamka saa 10 naandaa maandazi yangu, ikifika saa 11 nachoma.
Wacha wewe.
Ikifika saa 1 naanza kutembea mitaani.
Tembeza mwenyewe.
Ndio.
Uhondo.
Lea Chambo.
Haya.
Ni muda wa msosi kitaa. Naona wanaume wanataka kula, wanawake wanataka kula.
Yes. Sasa bwana, kuna kitu kimoja tu mimi nataka mnifanyie. Sawa, nyinyi si wanaume wa kweli? Si wanaume mnaojiamini? Si wanaume, kama utakuwa hujiamini unaweza ukashuka tu ukapanda mwenzio, si ndio manake? DJ Koni, mimi nataka niweke muziki. Sawa? Imekuwa rahisi eh?
Faster, faster Lea.
Imekuwa rahisi. DJ Koni ataniwekea mziki, alafu baada ya mziki mimi mtanicheze mziki wowote. Mwanaume wa kweli anacheza mdundo wowote. Wa kwanza kabisa ni huyu hapa, jina lako?
Yuzoman.
Nani?
Yuzoman.
Kutoka wapi?
Kigogo Mbuyuni.
Kigogo Mbuyuni. Unataka kula nini mchana wa leo?
Nataka nile wali nyama.
Wali nyama.
Ndio.
Kwa mama nani?
Au mimi sibajui
Popote, amepata.
Popote umeeleweka. Jina lako?
Isaac.
Kutoka wapi?
Mbagala.
Unataka kula nini mchana wa leo?
Ugali wa muhogo.
Ugali wa muhogo na nini?
Kisamvu.
Na kisamvu. Wapi unataka ukale au popote?
Popote pale.
Asante. Jina lako?
Buda man Gwanta man kapapona.
Majina yote yako. Kutoka wapi?
Hapo napaita Binjo.
Aha, unataka kula nini mchana wa leo?
Nataka nile vitu mabaga nini mapizza.
Leo lazima ajiongeze. Haya bwana, kama itapatikana leo hili.
Twende faster Lea.
Mambo vipi?
Bana fresh sister.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Faraji Hamisi.
Kutoka wapi?
Kigamboni.
Unataka kula nini na wewe?
Mimi kwa mchana wa leo ningepata ugali na samaki kidogo wa kukaanga angependeza.
Au sio?
Safi.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Nash.
Ashi kutoka wapi?
Kwa Azizi
Na wewe unataka kwa Azizi Ali Mtongani unataka kula chakula gani mchana wa leo?
kwa wali nyama.
Wali nyama. Sasa bwana, chakula kiliwi hivi hivi. DJ Koni, leta muziki.
Sikia Lea, wakati Koni anaweka mziki ni kwamba wote watakula.
Hey, hey. Sawa. Si unajua kwanza lazima tuanze. Twende kazi baba. Hapo sasa. DJ, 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 shika kidogo. Nani kashinda? Yupi? Yuko wapi? Ngoja twende taratibu. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa je? Huyu. Huyu. Ah, sio wala nini.
Leo ngoja nikwambie.
Eh.
Huyu wakati unamuuliza anaishi wapi alisema anakaa hapa nyuma.
Ah, kumbe ah.
Wanapenda jirani
Ngoja DJ alete.
ila nikwambie kitu, mimi naona mwenye begi ndo anajua kucheza zaidi.
Eh. Sema tu ananionea aibu mimi.
Ana aibu ila ndo anaweza kuliko wote.
Sema tu mwenye begi unanionea aibu mimi hapa.
Mpe.
Koni, twende mara ya mwisho. Hapo sasa. Unajua unaweza ukaanza mwanzo lakini mwishoni ukachemsha. Sasa huyu wa mwisho ndo kamalizia. Aliyepiga ile style ya kwenda chini nani kwanza?
Huyo huyo.
Wote wamejishindia watakula chakula cha mchana pamoja na t-shirt. Vile vile atapata dume condom.
Dume.
Sawa?
Lazima ule ushibe kwanza alafu ndo utumie dume.
Wote mtakula mtashiba. Tunawapeni wote mtapata t-shirt.
Wewe utaki? Sasa
Wote mtapata t-shirt.
Anashangaa mwanaume wa kweli unakataje hayo mambo?
Wote mtapata t-shirt, mtapata dume, mtakula chakula cha mchana.
yule mwenye baga pizza akale ashibe. Okay, tuko live hapa Mwembe Yanga na hii huwa ni time ya Msosi Kitaa, na tunapenda tunapokwenda tunashirikiana na wasikilizaji wetu kama hivyo wanacheza mziki, japo umuone lakini anacheza mziki unausikia. Wamejishindia kila mmoja dume condom, t-shirt, chakula cha mchana, wanashushia na kinywaji cha Pepsi. Kwani nyinyi huko mnalalamika nini? Anapewa.
Mnataka muone?
Tuletee t-shirt.
T-shirt zipo kwenye gari zinatolewa, zinapewa.
Zinakuja. Kaka, kaa kwenye kiti kabisa.
Anataka ashuhudie. Hebu kaa hapo kwanza usubiri.
Usubirie t-shirt.
Usubiri, kaeni hapa. Yaani unajua mnajiamini kweli?
Uhondo.
Mbeleko inatufanya tuongee na watoto. Asha Maka. Asha, uko wapi? Na tunapoongea na watoto tunapenda pia tuwape zawadi. Naomba niongee na mtoto japo sikuoni. Uko wapi?
Niko hapa Dina.
Asha yuko mbele. Wapi?
Niko mbele yako, mbele yako.
Wapi?
Hapa. Wewe huoni nywele inang'aa? Watoto wazuri njooni, hamtaki zawadi?
Zawadi kwa watoto.
Hebu ongea na mtoto huyu hapa.
Una miaka mingapi wewe?
7.
Okay, unataka kuwa nani ukiwa mkubwa Evelina? Evelina.
Mtane mbunge.
Unataka uwe mbunge?
Huyu sijui kuteuliwa au wa viti maalum.
Unataka kugombea ama kuteuliwa? Eti Evelina, unataka kuwa mbunge ili uisaidie nini jamii yako? Wewe Evelina umemsikia Juma ukagerezea wewe. Umekopi na kupesti. Aya, Asha mpe visheti ya kale huyo.
Bado mwingine
Aya, wa mwisho.
ongea na kaka hapa, maana kakaa muda mrefu kweli.
Wa mwisho anaitwa nani?
Aya, zungumza naye.
Fahadi Mohamed.
Fahadi Mohamed. Una miaka mingapi? Unasoma wapi? Darasa la ngapi?
Na miaka 4 nasoma veterinary darasa la 5.
Veterinary? Darasa la 5. Wewe inaonekana unapiga sana kelele darasani wewe.
Hapana.
Watu wewe inawezekana mtundu sana darasani. Uongo kweli?
Uongo.
Nikamuulize mwalimu. Mwalimu wako wa darasa anaitwa nani?
Mwalimu Miti.
Mwalimu Miti? Nikamuulize.
Ndio.
Haya, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Mbasikeli.
Unajua kuimba singeli wewe? Hebu njoo huku juu kwanza.
Uhondo.
Sasa pamoja na kwamba unataka kuimba singeli, usome. Eka maiki mdomoni nijibu.
Ndio.
Usome kwa bidii, sawa? Mimi nimekuona tu najua darasani wewe mtundu. Umenibishia. Ila darasani mtundu. Unakuwaga wangapi darasani? Haya basi. Kwani mtilie mambo tuone mambo hapa. Amsha amsha.
Okay. Mama twende pale pale. Kule kule pale pale. Pale jipya. Kule kule. Pale pale kwanza mimi nataka nione hivi. Nione vile. Nione hivi hapo kati soko kwanza wana weze kosha.
Uhondo.
Ndugu yako anapambana na hali yake. Sina mudi ya kucheza bado kifua kinaniuma. Tony, rudia, rudia kwa Diamond, kwa Diamond rudia. Rudia kwa Diamond. Kwa Diamond rudia.
Hatupoi.
Jenereta mnani?
Uhondo.
Hatupoi.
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 93.7 EFM Dar es Salaam.
Hatupoi. Hatupoi.
Uhondo.
Toka saa 4 tuko hapa. Saa 5, saa 6 tumeanza uhondo mpaka 9 ya alasiri. Kama tulivyosema hatupoi. Tumekuja Temeke kuleta burudani, kuzungumza, kuangalia maisha yanakwendaje kwa wanaume wa kweli, wanawake wa shoka. Tumeongea, tumepata ma t-shirt, tumepata zile dume condom. Burudani nyingi nyingi zimetokea hapo, lakini bado hatujamaliza. Tunaelekea kumaliza ndio, lakini bado hatujamaliza. Nashukuru sana, naitwa Dina Marios, tumekuwa pamoja. Dume Condom kutokea T-Mac wametuwezesha siku ya leo katika Uhondo Nje Ndani EFM. Vile vile nimekuwa na timu yangu Sofia Amani hapa.
Yes.
Asha Manga pale kwenye mitambo. Wewe mitambo.
Eh, dada producer.
Moja na mbili, moja na mbili.
Dada producer Lea Chambo, Lea upo?
Moja na mbili.
Mama mgawa dume.
Mama mgawa dume leo ndio ilikuwa shughuli yake.
Nilikuwa na kazi maalum. Leo alikuwa na kazi maalum.
Timu yote ya mitambo huku, DJ Koni pale,
Kenkondo Rashid na Geoffrey.
Sendo Inc. Sijui Sendo Inc bado inaendelea hata sielewi.
Tulikuwa tunakomba pia.
Kamati ya ulinzi na usalama.
Wazee wa maovalori.
Wazee wa maovaroli tumekuwa nao hapa.
Jeshi la polisi lilikuwepo kuhakikisha ulinzi na usalama uko vizuri. Kayemba pia alikuwepo na timu yake kwa ajili ya ile nani leo alisema brand.
Branding. DJ Majimaji huyo. Vile vile Jessica kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri eneo hili. Sasa tunataka tukuachie uwanja wako. Lete mambo, lete utamu.
We Baba Dula, Baba Dula, Baba Dula, waite! Weka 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 walia. Wanangu zungusha zungusha zungusha, wauni zungusha zungusha zungusha, mazera zungusha zungusha zungusha, we mama zungusha zungusha zungusha, wauni zungusha, zungusha zungusha zungusha, we mama dale dale dale, wanangu zungusha zungusha zungusha, kila kitoa toa, we mama toa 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 toa, wanangu zungusha zungusha zungusha, wauni zungusha zungusha zungusha, we baba zungusha zungusha zungusha, we wa atupo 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 atupoi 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 atupoi, wanangu zungusha zungusha zungusha, wanangu zungusha zungusha zungusha, wanangu zungusha zungusha zungusha, wayo wayo wayo, chapa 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 chapa, mama chapa chapa, mama chapa chapa, we baba Dula, we baba Dula, okay, we baba Dula, atwende na umwamba tuombe, sio amwisho ubaya we. Nakubali maneno waliosema watu wa zamani, wahenga waliyasema kwamba milima haikutani, sisi binadamu tunakutana sehemu yoyote hapa duniani.
93.7
Nakubali maneno waliosema watu wa zamani, wahenga waliyasema kwamba milima haikutani, sisi binadamu tunakutana sehemu yoyote hapa duniani. Ona wale jamaa waliotufanyia ubaya Mwananyamala, leo tukionana wenye wanaona haya. Ona wale jamaa waliotufanyia ubaya Mwananyamala, leo tukionana wenye wanaona haya. Mwisho ubaya aibu, mwisho ubaya aibu, mwisho ubaya aibu, we mwisho ubaya aibu, mwisho ubaya aibu, we mwisho ubaya aibu, mwisho ubaya aibu, mwisho ubaya aibu. Nakubali maneno waliosema watu wa zamani, wahenga waliyasema kwamba milima haikutani, sisi binadamu tunakutana sehemu yoyote Eh bwana, respect wanangu, au sio? Mapambano bado yanaendelea. Show kali, nyimbo kali. Msikonde wanangu, pamoja sana.